Naitwa Daktari Stephen Ngailo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Kimsingi ni utaratibu wa kawaida wa mamlaka kila mwaka msimu unapoanza kupita mikoa yote kuangalia hali ya uwepo na upatikanaji na usambazaji wa mbolea ili kuchukua hatua stahiki endapo kutaonekana kuna upungufu wowote. Katika msimu huu tuliandaa safari hii au ziara hii ya kupitia mikoa ya nyanda za juu kusini. Pamoja na mikoa hii ya nyanda za juu kusini tulianzia pia ule upande mikoa ya kusini, tulipita Lindi, tulipita Mtwara pia na tukaenda Ruvuma, Njombe, Iringa na sasa tuko hapa Mbeya. Na baada ya hapa tutaelekea Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma mpaka Tabora. Katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini ambayo tumepita, tumejiridhisha kwamba hali ya uwepo wa mbolea ni nzuri, maandalizi yamefanyika vizuri na yanaridhisha. Nikija mahususi kwa mkoa wa Mbeya ambao tupo hapa, katika mkoa huu tumepita mkoa jiji, tumepita DC zaidi kule Mbalizi, tumeenda Chunya, tumeenda Kyela mpaka na Rungwe pia. Kimsingi ambacho naweza kusema tumejiridhisha kwamba mbolea ipo ya kutosha kwa kuanzia msimu, na ninawashukuru sana wafanyabiashara kwamba walijiandaa vizuri. Katika siku mbili tatu zilizopita hapa, katika maghala makubwa na ya kati tumepata zaidi ya tani 16,300 za mbolea mbalimbali, zikiwemo zaidi ya tani 6,400 za urea, mbolea ya kukuzia, na pia zaidi ya tani 2,000 za mbolea ya kupandia, yani DAP. Kimsingi niseme kwamba kwa ukubwa wake wafanyabiashara wanafuata ile sheria yetu ya mbolea, japo wapo wachache sana ambao hawazingatii, hawafuati maelekezo ya sheria inavyosema, ambao mojawapo ni uhifadhi ambao usiofaa, usio sahihi, na pia kuna baadhi katika maeneo tuliyopita kuna watu kama wawili ambao tumekuta wanapima mbolea. Sasa hili swala la kupima mbolea kisheria ni marufuku, na nirudie tena kutoa rai yangu kwamba ni marufuku kufungua mifuko ya mbolea na kupima. Serikali imeweka vifungashio vya aina mbalimbali vikiwemo vifungashio vya kilo 5. Kwa yule ambaye hawezi kununua mfuko wa kilo 50 au kilo 25, basi anunue mfuko wa kilo 5. Na hata wafanyabiashara pia nitoe rai kwamba wasishawishiwe kufungua mifuko, kwa sababu kile kitendo cha kufungua mifuko kinapoteza ubora wa mbolea. Mkulima akitumia mbolea ambayo imepoteza ubora wake, siku ya siku anakuja kusema kwamba ile mbolea ilikuwa ni bandia. Mara nyingi wanasema ni mbolea fake, lakini kimsingi si fake, ila ni kwa sababu imepungua ubora wake unaotokana na kufungua na kupima mbolea. Kwa hiyo ni marufuku kupima mbolea. Wakulima wanunue kilo 5 wenye uwezo mdogo, kama haiwezekani mwenye uwezo mkubwa zaidi aende kilo 25 au kilo 50. Serikali ilipanga bei elekezi ya mbolea mbili, mbolea ya kupandia DAP au nitadap na mbolea ya kukuzia urea. Hizi bei ziko kwa kila eneo, kwa ukienda kila halmashauri ina bei yake. Sasa tunategemea kwamba wafanyabiashara wasizidi zaidi ya bei hiyo kikomo, wauze chini ya bei elekezi kama ikiwezekana, na mahali ambapo itaonekana kwamba bei ya elekezi haiaksi jiografia ya eneo husika. Kwa mfano hapa mbolea tumepanga bei elekezi hapa mkoani Chunya, anasema kutoka Chunya kwenda sehemu moja inaitwa Kambitoto ni zaidi ya kilomita 300. Kamati pembejeo ya wilaya ambayo inaongozwa na mwenyekiti ambaye ni mkuu wa wilaya zina mamlaka ya kurekebisha au kuongeza bei ya bei elekezi ili kama mfanyabiashara aweze kumfikishia mkulima mbolea kule aliko ambako ni mbali na kutoka pale ambapo tuliweka bei elekezi ile. Kwa hiyo wenye mamlaka ya kuongeza bei, kupanga bei zaidi ya bei elekezi ni kamati za pembejeo za mkoa na kamati za pembejeo za wilaya, ambao wenye viti wao kwa mkoa ni mkuu wa mkoa na kwa wilaya ni mkuu wa wilaya. Si mfanyabiashara kujipangia yeye bei, ila kamati za pembejeo ndizo zenye mamlaka ya kurekebisha bei elekezi ambayo serikali imeweka. Toe wito wangu kwa wakulima kwamba Mkulima ili aweze kupata mavuno yanayotakikana au tija, ni lazima azingatie kanuni za kilimo bora. Kanuni za kilimo bora zinaanzia kwanza kwa kuchagua eneo sahihi, maandalizi ya mapema, kupanda mbegu ambayo ni sahihi na kupanda kwa kitaalamu, kupalilia kwa wakati na kuweka mbolea kwa wakati. Kwa maana nyingine unasema kwamba mkulima kwenye swala la mbolea afuate matumizi sahihi ya mbolea. Matumizi sahihi ya mbolea ni pamoja, anaweka mbolea kwa wakati gani. Mbolea ya kupandia itumike wakati wa kupandia na mbolea ya kukuzia itumike wakati wa kukuzia na si vinginevyo.